Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako ya Winner Media tukiweza kujuzana kile kikubwa ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba leo ndio show ya ligi kuu ya soka Tanzania bara inarejea, ukiweza kushuhudia Young Africans yuko uwanjani akiweza kusubiri kuweza kusikia ni nini ambacho kitakachoanza awanze kukutana nacho. Si mwingine bali anayekutana nao hapa unazungumzia ni Kagera Sugar, miongoni mwa timu ambazo walizoanza nazo katika mzunguko wa kwanza. Kumbuka huu ni mzunguko wa pili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wanasema kipindi cha lala salama. Hapa sasa ndio zile timu ambazo ukuwahi kuzitarajia ndio zinaweza zikafanya makubwa kabisa kutokana na kile ambacho wanachokuwa nacho kwenye hapa nazungumzia pichi. Sasa unaambiwa klabu Young Africans imeweza kutangaza wachezaji ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza katika mchezo huu mkubwa. Ni kina nani hao? Utakwenda kujua hapa hapa, kila ambacho ni mbevu kitakwenda kujulikana kwa siku hii ya leo mara baada ya kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi huu ndio unakuwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo utakwenda kushuhudia hilo litakalokwenda kutokea. Sasa kabla sijakutajia kikosi ambacho kimeandaliwa na kocha Sead Ramovic, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa na unatembelea katika channel ya Winner Media, ajua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ndo jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tutizame kikosi cha Young Africans. Bana, kikosi bila kupoteza wakati, golini anasimama Djigui Diarra Screen Protector. Unafahamu ubora wake, ni miongoni mwa nyota ambaye unafahamu shughuli ambayo anakuwa nayo akisimama golini. Ameweza kuchukua namba kwa muda mrefu kweli kweli, na kuweza kuwaweka benchi magolikipa wengine, unazungumzia kama kina Butwal Bumsheli, Abubakar Komei, wakiweza kujifunza namna ambavyo Djigui Diarra anajua kulitawala lango lake, anajua namna ya kuweza kupiga zile pasi ndefu kuanzia kwake, anajua namna ya kuweza kutuliza mashambulizi na anajua namna ya kuweza kufanya save za kuweza kuiokoa klabu yake ya Young Africans. Leo anaanza kama pendekezo la kocha mkuu Sead Ramovic, akiweza kutamani kuona leo hii Young Africans wakiondoka na alama tatu katika mchezo huo. Kwa hiyo atakuwepo langoni Djigui Diarra, lakini kwa upande wa beki namba 2 atasimama bwana mdogo hapa nazungumzia Kibwana Shomari. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Young Africans. Watu wanasema ya kwamba pengine hapa nazungumzia kocha aliyepita si mwingine bali ni Miguel Gamondi, alikuwa akiweza kumkosea hapa nazungumzia Kibwana Shomari, kwani anaona ya kwamba ubora ambao anautoa sasa hivi ni zaidi ya kile ambacho alichokuwa akiweza kumfanyia cha kumweka benchi. Kwa hiyo leo hii anaanza katika mchezo huo. Majukumu yake ni kuhakikisha kwamba anapandisha mashambulizi, lakini pia kurudi kukaa katika nafasi yake na kupiga zile krosi za kuingia ndani kuhakikisha kwamba wafungaji wanapata huduma inayostahiki. Unaona bana. Kwa hiyo Kibwana Shomari anaanza kama beki namba 2 katika mchezo huu. Lakini katika nafasi ya beki namba 3 hapa anazungumzia beki namba 3 anaanza si mwingine bali ni Isa Shadrack Kiboka. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri na kikosi cha Young Africans licha ya kwamba anakuwa anapata majeraha mara kwa mara, lakini anapopata nafasi ya kucheza ni mtu ambaye huwezi jutia kile ambacho umekifanya cha kuweza kumwanzisha. Anaanza katika mchezo huu katika shughuli za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na pengine mwalimu angependa kuweza kuona namna gani ambavyo kikosi chake kinazidi kupiga hatua. Kwa hiyo leo hii pia itakuwa ni shughuli kweli kweli. Kazi ya Chadrack Issa Boka ni kuweza kupandisha mashambulizi kama kawaida yake, kwa kasi ile ambayo anakuwa nayo na pia na nguvu, na kuhakikisha kwamba anapiga zile krosi zake, pasi zake zote anaziweka vizuri kabisa ili kuhakikisha leo hii Young Africans wanapata mabao ya kutosha pengine na alama tatu wanaondoka nazo. Lakini kwa upande wa beki namba 4 anasimama Ibrahim Hamadi Bacca, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa beki ambazo kwa sasa zinasifika kutokana na ubora ambao iko nao. Beki ya Taifa Stars, beki ya Tanzania hiyo ikiweza kusimama kwenye ukuta wake, unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha Young Africans. Lakini beki namba 5 atasimama si mwingine bali ni Dickson Job, unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Young Africans. Ukiweza kushuhudia walimu wanapoingia wapya, basi bila shaka wamekuwa wakiweza kumzungumzia Dickson Job kutokana na umahiri wake ambao yuko nao katika eneo la ulinzi, licha ya kwamba kimo chake wengi walikikataa, lakini sasa hivi kila mmoja amekuwa hata azungumzi kuhusiana na kimo, wamekuwa wakiweza kujadili kuhusiana na vitu vingine. Lakini kwa upande wa namba 6 atasimama kiunganishi kati ya mabeki na viungo. Hapa nazungumzia Khalid Aucho, nafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri na kikosi cha Young Africans katika eneo la katikati, anatajwa kama miongoni mwa viungo wakabaji bora kabisa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo shughuli yake atakwenda kukutana nayo wapinzani. Hapa nazungumzia Kagera Sugar katika eneo la katikati, basi wajiandae kukutana na hapa nazungumzia si mwingine bali ni Khalid Aucho, mtu giant kabisa. Lakini kwa upande wa namba 7 atasimama Maxi Mpia Nzengeli mara baada ya kuweza kurejea katika majukumu yake, mara baada ya kuweza kupona yale majeraha ambayo alikuwa akiweza kumsumbua. Hatimaye sasa anarudi katika show za ligi kuu ya soka Tanzania bara, na wengine ulisikia kwamba Max sijui anakwenda wapi na nini, hizo stories za kuhadisiwa. Kaa tulia hapa uweze kushuhudia leo hii nini ambacho Max Nzengeli anakwenda kukifanya mara baada ya kuweza kupewa nafasi na mwalimu. Hapa anazungumzia kocha Sead Ramovic akionyesha umahiri wake. Namba 8 anasimama Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kabisa leo hiyo akienda kulizungusha dimba la katikati pale. Lakini kwa upande wa namba 9 anasimama Prince Mpumelelo Dube, unafahamu shughuli yake akiendeleza mwendelezo wake ule alioifanya katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, mabao 5, assist 2 mpaka sasa akiweza kutamba nazo. Lakini kwa upande wa namba 10 anaanza Clatous Chota Chama, ukiweza kushuhudia mwamba wa Lusaka leo hii akienda kutoa dozi nzito kweli kweli kwa Kagera Sugar. Utakwenda kushuhudia hilo litakapokwenda kutokea. Lakini kwa upande hapa nazungumzia si wengine bali hapa nazungumzia namba 11 anaanza Pacome Zouzoua, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota wakubwa kabisa ambao wanapambana sana katika kiwanja. Anazungumzia si mwingine bali na Pacome anaanza katika mchezo huu. Hiki ni kikosi cha Young Africans kilichotangazwa kinachoanza katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii hapa ni Winner Media.